Haleluya. Ngoja nitumie mfano wa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kwa heshima kubwa mzee wangu nikutumie kama mfano. Amen. Nakwenda mbele hapa na mchungaji wetu. Ni kujifunza. Amen. Utakaa huko juu. Kaa huko juu kwa nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hamjaelewa nilikuwa niko peke yangu. Iko hivi, Mungu akaileta jiwe. Ile jiwe alipolileta, Biblia inasema kwamba ni jiwe ambalo limejaribiwa, likaonekana ni jiwe kuu la pembeni lenye thamani na lenye heshima. Ndiyo Mungu akalitoa. Alipolitoa jiwe ndiye Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Ndiye Yesu Kristo. Mzee wangu huyu anakuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Katika Yesu Kristo pakatokea jiwe dogo. Amen.
Amen.
Ili jiwe dogo likatokea. Lilipotokea ni jiwe ambalo limetolewa na Yesu Kristo ili likae na wanadamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Huyu ni mshirika. Mshirika huyu anatafuta kumwona Mungu, lakini mbele yake yupo nani? Mchungaji. Yesu Kristo yupo nyuma. Maana yake mchungaji akatenganisha kati ya Yesu Kristo na mshirika. Maana yake ili mshirika aweze kumwona Yesu Kristo lazima apite kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Kristo, Mungu akasema kwamba mimi ni Mungu mwenye nguvu na heshima kubwa, nimewapa jiwe lenye heshima, jiwe la thamani, lakini ni jiwe lisiloguswa. Badala yake nawapa mtu anayeguswa. Hata mchawi akija, kabla Yesu Kristo hajaguswa, anapigwa kwanza mwamba hapa. Ukianguka ndipo Yesu Kristo anaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima utambue kwamba ninaye kuhani wa Mungu mahali hapa. Haleluya. Kwa huu ni msingi imara ambao Yesu Kristo ameweka hapa. Alipoleta mahali hapa, Yesu Kristo anasema kwamba ni msingi ambao nimeujaribu nikaona unafaa, ni msingi ambao una heshima. Na katika msingi huo, kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 ukasema kwamba katika msingi ule likawepo jengo imara. Jengo imara likafanyika likawa ni hekalu takatifu la Bwana. Hekalu takatifu la Bwana sio Yesu Kristo, sio mchungaji, ni mshirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubarikiwe sana mchungaji. Amen. Weka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemtoa Yesu Kristo, nimemtoa na mchungaji, nimebakia na hekalu la Bwana. Hili ndio somo langu. Sifa ya Mkristo, sifa kuu ni hapa. Mchungaji ndiye msingi. Katika msingi huu likatengenezeka jengo. Jengo lile likapanda, likakua, likaongezeka, likainuka, likawa ni jengo ambalo ni hekalu takatifu la Mungu. Hekalu takatifu la Mungu. Ukisema hekalu takatifu la Mungu ni mtu mwenye matokeo makubwa katika maisha yake. Hekalu la Mungu tafasiri yake ni matokeo ya mtu ndani ya maisha yake. Namna unavyoishi wewe ni hekalu la Mungu. Kuna hekalu la Mungu ndiyo, na kuna hekalu bovu la Mungu. Mungu anasema hekalu takatifu la Mungu, na shetani yupo anasema hekalu bovu la Mungu. Watu hawa Wote wamo kanisani, lakini kuna hekalu bovu la Mungu na hekalu takatifu la Mungu. Yesu Kristo yeye ni jiwe. Katika jiwe akatoa msingi, msingi ule ikajengwa jengo. Ile jengo ikionekana kwa macho, mtu anasema kwamba huyu bwana ni mwenye hela, huyu mtu amefanikiwa, huyu mtu ni tajiri. Kwa nini? Ameona jengo, mabati na muonekano wa jumba lile. Kwa Yesu Kristo anatazama wewe kwamba wewe unafaa. Je, wewe ni jiwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Maisha ya mshirika lazima yasemwe sana kuliko mchungaji. Japo hali ya mchungaji ni hali ya nani? Ya mshirika, lakini mshirika ndiye anaonekana. Huyu ni jengo, haya ni mabati. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima utambue kwamba wewe ni mtu ambaye unaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tambua kwamba wewe ni jiwe. Tambua wewe kwamba wewe ni jiwe. Yesu Kristo akamwambia Petro, wewe ni jiwe, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitolishinda. Yesu Kristo anamwambia Petro, wewe ni jiwe, juu yako nimeweka nini? Nimeliweka hekalu langu, wala milango ya kuzimu haitolishinda. Maana yake nini? Ukilipa nafasi jiwe, piga ua, hakuna mtu wa kulihamisha. Ukiweka jiwe hakuna mtu wa kulihamisha. Kwa hiyo Yesu Kristo akasema, mafanikio yako nimeweka jiwe, hata akija nani hata kutoa. Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu ni wafanyabiashara maarufu, hawatoki kwenye sehemu zao. Kwa nini? Liko jiwe juu yao. Kuna watu ni wafanyakazi, kila siku wanaongezeka. Kwa nini? Liko jiwe juu yao. Kuna watu wamo kwenye ndoa, miaka nenda miaka rudi, hawaachiki wala hawaachi. Kwa nini? Liko jiwe juu yao. Jiwe limekandamiza, hakuna mtu anayeachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ukiwa na jiwe hakuna kitu cha kuchukua nafasi mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukitaka kuzuia njia, weka mawe, weka msingi mkubwa, hata akija nani atakutafuta kwanza ili aseme na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu Kristo, ubarikiwe sana. Yesu Kristo anahitaji ninyi kuwa jiwe, kuwa mawe. Maana yake shetani akija asione nafasi, auone mwamba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huna jiwe, kila siku utatolewa kwenye nafasi ulionayo. Kama huna jiwe, kila siku ndani hutokaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kapumzike. Kitabu cha Petro sura ya 2 mstari wa 3. Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 2, tuanze na mstari wa 4. Akasema, mmenizuia, lakini mimi ndiwe jiwe, natoka kwa nguvu. Yesu Kristo asifiwe. Barikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Kristo akatoka kwa nguvu ndani ya kaburi, akalipushi jiwe, akatoka nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati ndani ya maisha yako ya rohoni, ndani yako hakuna jiwe, na nje watu wamekufunika kwa mawe mengi, kana kwamba wewe ni sehemu yoyote ile. Unaweza ukawa hapa kila siku umo kanisani hautembei, unafanya kazi hautembei, unalima hautembei, miaka yote hautembei, kwa sababu jiwe ambalo limo ndani yako limelala. Leo tunaliamsha jiwe ndani yako. Liamke jiwe ndani yako, jiwe ambalo liko hai. Yesu Kristo akasema kwamba nimelifanya kuwa jiwe la heshima, jiwe lenye sifa, jiwe imara, ndio wewe jiwe la thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo ni jiwe. Biblia ya Kiingereza inasema kwamba Jesus is the cornerstone. Jesus is the headstone. If no Jesus, no connection. Maana yake nini? Yesu Kristo ni jiwe kuu.
Ukiona jengo hili kuna sehemu kuu, ukizivunja jengo linaanguka. Nikawa naangalia jengo hili. Jengo hili limejengwa na nguzo imara, sio ila hapa la nje. Jengo imara, nguzo 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jengo ambalo hata likitokea la kutokea halianguki, kwa sababu lipo katika nini? Nguzo. Na katika nguzo kuna msingi imara. Haleluya. Kwa Yesu Kristo anasema kwamba wewe utakuwa ni nguzo ya maisha yako. Kama hujakaliwa na jiwe, hapo ulipo utaondolewa. Wewe ni hekalu takatifu la Mungu. Maisha yako yawe ni hekalu takatifu la Mungu. Kazi unazofanya ziwe ni hekalu takatifu la Mungu. Familia ulionayo iwe ni hekalu takatifu la Mungu. Kwa chini akasema kwamba nanyi mkishafanikiwa toeni dhabihu za Roho. Ukishakaliwa na jiwe hutakuwa mtu wa kuanguka, wala hutakuwa mtu wa kushindwa, bali utakuwa mtu wa kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tafuta kujazwa na jiwe ndani ya maisha yako. Yesu Kristo akasema kwamba ninyi ni mawe yaliyo hai yenye heshima, na kwa sababu mmekuwa mawe, maisha yenu yatafananishwa na maisha ya tofauti na wanadamu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijilinganishe kati ya jiwe na mawe, wala usichukulie dhahabu na jiwe. Kila mtu ana thamani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila mtu mwenye jiwe ni tajiri. Sio kila mtu mwenye mawe ni tajiri. Hata kama ukikusanya mawe yote ukaenda kwamba hizi ni dhahabu, itakataliwa. Lakini Yesu Kristo akasema wewe ni jiwe moja ambalo linafaa ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake kwamba mimi ni jiwe, mtu akianguka kwangu atavunjika, nami nikimwangukia mtu huyo atasagika tiki tiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui umeelewa? Yesu Kristo haguswi. Yeye ni jiwe. Hata kama mtu akijikwaa akadondoka atavunjika vipande vipande, lakini yeye akikudondokea atakusaga tiki tiki, hutaonekana. Tofauti yake ni nini? Wakristo wengi hatujaangukiwa na jiwe, bali tumeangukia jiwe tukavunjika. Yaani hivyo hivi ulivyo wewe uliangukiwa na jiwe, wewe umeangukia jiwe. Hivyo ulivyo bado hujawa tikitiki, bado hujaangukiwa na jiwe ukasagika, umevunjika tu kidogo. Kwa nini? Ni ashumu kwamba hili ni jiwe, si ndio? Nikisema kwamba ngoja nijirushe hapa, unahisi nitajirusha sana au kidogo? Najionea nini? Huruma, nisiumie. Kwa hiyo nitajirusha tu kidogo, nitaumia kidogo, nitaamka. Yesu Kristo akasema watu wengi wamenikumbatia kidogo, watu wengi wamenigusa, watu wengi wamenirukia, lakini hawajawa kama nilivyotaka. Lakini Yesu Kristo akija anakudondokea, anakusaga tikitiki. Watu ambao wamesagika na Yesu Kristo ni watu wa tofauti katika maisha yao. Haleluya. Nafahamu tikiti maji, watermelon, tikiti maji. Ukichukua tikiti ukalipasua katikati, ukaangalia vizuri, huwa kuna sehemu moja pale katikati pameiva kuliko pale, si ndio? Ukichukua kile kipande kidogo ukakiona, kwanza unapokishika unasema hiki ni kitamu, ila kinaanguka, si ndio? Unakishika kwa ustaarabu sana, unachapa taratibu, unatupia. Ndivyo mtu aliyeangukiwa na jiwe la Yesu Kristo. Maana yake Yesu Kristo akisha kusaga, wewe unakuwa mtu wa kunyenyekea Hapa saa 1 hakuna watu, saa 2, saa 1:30 hakuna watu, saa 2 ndio watu wanaanza kuja. Maana yake nini? Kuna watu wamo kanisani ila bado mioyo yao haijaangukiwa na jiwe ikawa tikitiki. Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana Yesu Kristo akasema nataka watu ambao mioyo yao imepondeka, yaani imepigwa na jiwe ikawa laini, wakisikia kesho kuna maombi wapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hekalu bovu, hekalu bovu, hekalu bovu linaingia kanisani saa 2, lakini hekalu takatifu la Mungu linaingia saa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asipokuambia, nani atakwambia? Haleluya. Shetani hasemi haya mambo. Kwa hiyo tunawaambia hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Namalizia kwa kusema hivi. Matokeo ya mtu ni sawasawa na mawe aliyoyakusanya ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba vijana wawili wa kiume wenye nguvu. Vijana, Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaoneshe kwamba Yesu Kristo akiwa jiwe anakuwa na tafasiri gani? Yesu Kristo akiwa ni mwamba akiwa na tafasiri gani? Mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Aje mmoja. Mawe siku zote hayalingani. Mawe siku zote hayalingani. Bwana Yesu asifiwe sana. Brother, nataka nikutolee mfano. Barikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni brother, si ndio? Ni kaka yetu huyu. Huyu namchukulia kwamba yeye ni kitu, si ndio? Huyu ni familia. Huyu ni biashara. Hii ni ofisi. Huyu ni kila kitu, yaani huyu ndio hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu ambao wanamfahamu shetani, wakipewa hela, juu ya hela anawekwa aidha nyoka au jiwe kubwa la shetani. Amen. Huyu ni jiwe. Una nguvu. Anapiga picha moja. Kaa hivi, kaa hivi. Sasa huyu sio picha kidogo. Picha hapo, haya chini kidogo, chini kidogo. Hapo hapo. Acha kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu ni Yesu Kristo aliyekaa. Amen. Maana yake nini? Wewe ni mwanamke, si ndio? Umo ndani ya ndoa yako. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mwanamke, umo ndani ya ndoa yako. Hata akija kahaba kukutoa, anaona utoki. Kwa nini? Liko jiwe limekaa. Huyu ni wa hapa. Amen. Hata kama upo kwenye biashara gani, wewe utoki. Kwa nini? Liko jiwe limekandamiza. Amen. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema mimi nikisha kukalia wewe hauamki. Mimi nikisha kukulalia wewe hauamki. Maana Yesu Kristo anafanya vile ili shetani apate nafasi katika maisha yako, kazi zako, biashara yako, familia yako, wewe ukawa mtu wa kuongezeka. Jengo liongezeke, jengo lipange, jengo liongezeke. Likawa nini? Hekalu takatifu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtani mmoja, Baba Kingo, ana jina maarufu sana, Big Stone. Nini? Jiwe kubwa. Maana yake nini? Ukikutana naye aidha upishe au upitiwe. Mambo ni mawili tu, upishe au upitiwe. Ndio Big Stone. Maana yake ukiwa na Yesu Kristo mambo mawili, aidha mtu akupishe au umpitie. Maana yake huyu ni Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Je, wewe unapitiwa au unapitia watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ndio Big Stone. Ukianza kubadilishwa majina, wewe ni mtu mwingine. Big Stone, jiwe kubwa. Yesu Kristo akaita Petro Simon Stone. Watu leo wanakuita wewe ni Big Stone, sio mtu wa kawaida.
Amekujaribu akashindwa, amekuroga akashindwa, akafanya kila kitu akashindwa, amekutoa ukarudi, amekupiga bado haulii, akasema huyu ni big stone ambaye ni Yesu Kristo, the cornerstone of life, who change life, who make life to be different. Haleluya! Tafuta kumjua Yesu Kristo, tafuta kuwa jiwe. Kuanzia leo ukawe jiwe kwenye kazi zako, ndani ya shamba lako likawe jiwe, ndani ya familia yako likaote jiwe, ndani ya biashara zako likawepo jiwe. Kuanzia leo hakuna faida zitakazochukuliwa na wachawi. Kuanzia leo hakuna mtu atakaye ugua na kufa kwa magonjwa. Tunachia jiwe la uponyaji. Yesu Kristo atembee. Yule aliyekuwa ameshindwa leo akaweze. Yule aliyekuwa ameondoka jiwe linamuinua leo. Yule aliyekuwa amedharauliwa leo anasimama. Ile biashara ambayo ulikuwa ukiwaza, jiwe limekuja, biashara yako ipo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni yule yule jana, leo, hata milele, habadiliki. Yeye ni jiwe liletalo heshima. Pokea heshima kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Anza kuona kubadilika. Unajua watu wengi hawabadiliki kwa nini? Unamwambia wewe umefanikiwa, anasema hamna. Wewe kesho hautokaa hapa, hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumhamisha mtu ni sawasawa na kumhamisha mbuzi aliyezaa. Utamtoa atarudi. Kwa nini? Ndipo kilipo kitoto pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna mtu amtengenezea maisha kana kwamba ndicho kiti anachokalia usiku wote. Ukimtoa anarudi. Wewe amke, tembea, Yesu anakuita. Bado anaona hiki kiti bado kinanifaa. Vua nguo, tembea mbele, muone Yesu Kristo ambaye ni jiwe imara. Ukimkalia utaona raha maisha yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu hawabariki sana. Nimkaribishe mchungaji ambaye ndio msingi imara. Katika msingi huu Yesu Kristo ameweka jengo. Hiyo jengo Yesu Kristo akasema kuwa, ongezeka, panuka, watu wakuone ili mimi nitukuzwe. Ile heshima nimevua nimekupa wewe, ule uzima nimekupa wewe. Yesu Kristo akasema kitendo cha mimi kufufuka nikatoa zile takataka, yale mawe, tafsiri yake ni nini? Baada ya kila kitu nitakuja nikuchukue ukastarehe sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawe haya hapa, mawe tegemezi kwa kanisa yamelala, tuyamshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaezeke, amen. Tukajenge sasa, amen.
Jiwe limekuangukia, umeliangukia. Muulize mwenzako, mwambie aseme kutoka rohoni kwamba limekuangukia au umeliangukia. Likikuangukia linakusaga. Unajua neno kusaga linasaga na kumaliza. Kama ulikuwa ni mnywa ugoro, likikuangukia linasaga ugoro unaacha. Kama ulikuwa ni mnywa pombe, likikuangukia linakusaga pombe unaacha. Kama ulikuwa unafanya ukahaba, likikuangukia linakusaga unaacha. Ila ukiliangukia utaendelea na tabia. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anahitaji akiingia ndani anasaga tikitiki. Anakubadilisha. Muulize mwenzako, umebadilishwa? Muulize rohoni uko vizuri, Yesu amekubadilisha? Amesemaje? Linasaga tikitiki. Unakuwa ni Mkristo aliyeshuka na kunyenyekea. Maana jiwe Limekuangukia na limekusaga. Na wewe kama mawe sasa, ambayo ni ya thamani machoni pa Bwana, Mungu anajivunia kwamba yako mawe yamejengwa hapa. Msingi unajengwa na mawe. Na Yesu akamwambia Petero, hapa uko mwamba, mwake mwamba ni jiwe. Jiwe linaitwa mwamba. Ukisema nileteeni mawe, husemi nileteeni jiwe, unasema mawe. Lakini jiwe ni ule mwamba. Ukikutana nao unasema nimekutana na jiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukijengwa juu yake utatambua usamani wako, na Kristo atajivunia usamani wako wewe kuwepo kwenye ibada. Utakuwa ni shukuru waliosema hawatachati tena, maana sasa jiwe limewaangukia ti, sababu watakuwa wanasikiliza. Amen. Hata ukimkuta yuko nje ukamwambia fulani rudi ndani ukasikilize neno, ananyenyekea sababu jiwe limefanyaje? Limemwangukia. Yule anayotoa matusi hajaangukiwa na jiwe, ni mpagani kama wapagani wengine. Ukiwa unamwambia jamani, acha kuongea kuingia ndani, akasema usitusumbue, huyo bwana ni mpagani aliyepagawa. Jiwe halijamwangukia. Lakini walioangukiwa na jiwe wote wamesagwa, wako tiki tiki, ni wanyenyekevu. Na kwenye ibada utawaona ni wanyenyekevu, wametulia katika Bwana. Amen.
Amen.
Wanasikiliza Mungu aseme nini, sababu wamesagwa, jiwe limewasaga. Kwa hiyo Yesu akiwa ndani yako lazima akusage Bwana. Yesu akiwa ndani yako lazima afanyeje? Yesu hawezi akaingia ndani ukabaki na tabia ile ile ya kwako. Yesu aliyeingia ndani yao wote walibadilishwa, wengine waliitwa njia ile sababu walimpokea wakatembea katika yeye. Ulikuwa ni mlevu, ukija kwa Yesu anakusaga. Wakina Sauli walikuwa wanatesa kanisa, lakini Yesu alipowatokea akawasaga, ndio wakawa wa nani? Wa Paulo, sababu wamesagwa, wanahubiri Injili, wanafanya kazi ya Mungu. Jiwe limewasaga tiki tiki. Muulize mwenzako, limekusaga? Amesema bado kidogo, si ndio? Bado kidogo. Uwe mwaminifu kwa kusema, sababu Mungu anakuangalia mpaka ulikokaa. Limekusaga? Kuna watu bado wanasukumwa na dhambi. Kuna watu wanasikia kuwaka, yaani mioyo yao inawaka, wanajikaza, lakini mioyo yao bado inawaka kutenda dhambi. Maka wanahitaji jiwe lifanyeje? Liwaangukie, liwasage. Haleluya, liwasage tiki tiki. Ili unajua uwe pamoja na Mungu, anasema uwe ni mkweli, ili jiwe likuangukie halafu likusage. Ukiingia kwenye ibada ukianza kuabudu, Roho wa Mungu anashuka. Haleluya. Sasa wengine wakianza kuabudu wanaanza kuwazia season. Season hawalala. Unaona wanachelewa kuja hapa kanisani, wanalala kwenye maseason. Yaani wamama wanafuatilia season. Yaani hapo nawaona ni wakweli. Yaani unakuta amekaa yuko hivi. Yaani part 1, part 2, part 3. Yaani zote anajua. Lakini mwambie kwenye ibada unajua nini? Anajua huko sijui. Jiwe halijamwangukia. Ila jiwe la season limefanyaje? Limemwangukia. Wa mama hata wa baba, watu ukiangalia simu zao hawanaga nyimbo za dini. Hata ukiangalia hizi ambazo simu kubwa hizi, hizi simu kubwa hizi, sawa? Simu kubwa hizi, ukitafutamu utafutemu kwaya, yani humu atafutemu nini? Kwaya, huwezi ukaipata. Huwezi ukaipata. Mwangalie mwenzako, mwambie jiwe limekuangukia au bado? Amesemaje? Huwezi ukapata kwaya. Za live hazimo, Wala mahubiri hayamo. Wana nyimbo zile za kipepo kipepo tu. Haleluya. Kwa hiyo jiwe likikuangukia utabadilika. Kanisa linahitaji tubadilike. Ili tuzilisi baraka tufanyeje? Tubadilike sisi kama tuliowekwa na Bwana. Tukibadilika tunaanza kulisi baraka. Vijana watalisi baraka. Wakina mama watalisi nini? Baraka. Watamuona Mungu akiponya, Mungu akifanya mambo makubwa na maajabu kwenye kazi zao, watabarikiwa. Mchapie Bwana makofi na vigelegele aliyo. Kwa hiyo kanisa lazima lisimame kwenye msingi wake, msingi ulio imara. Hata upepo ukija na mvua ikanyesha, jiwe liko pale pale. Lakini kama umejenga kwenye udongo udongo tu, subiri mvua zikinyesha tu, ni shida ile fulani tu, yote yanavunjika, lakini jiwe. Haleluya. Kwa hiyo hili neno ulishike.